Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itafanya uchunguzi kwa vyama vya msingi vya ushirika, yaani AMCOS, wilayani Mbozi mkoani Songwe, na watakaobainika kuhusika na ubadhirifu wowote watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Majaliwa ametoa kauli hiyo baada ya mbunge wa jimbo la Mbozi George Mwanisongole kuzilalamikia AMCOS za wilaya hiyo kuwanyonya wakulima wa kahawa na hivyo kuwafanya wauchukie ushirika.
Halo. Majaribio, majaribio.
2007 mlituletea sera ya ushirika, mkatuambia wakulima wote wajiunge kwenye vikundi vidogo, wapeleke mazao yao hapo, muwatafutie soko kwa jina la AMCOS. Na wakulima wa Mbozi ni wasikivu, wakakubaliana na hiyo sera, wakapeleka mazao yao huko kwenye AMCOS. Lakini cha kushangaza, sisi tulitegemea AMCOS ziinue wakulima, lakini kiuhalisia zimekuwa kaburi kwa wakulima. Kwanza makato ni mengi na hayana msingi. Kwa mfano, Bodi ya Kahawa Tanzania inamkata kila mkulima shilingi 200 kwa kilo, lakini ukienda Kagera, ukienda Songea, wakulima wanakatwa shilingi 100. Nilimuuliza waziri, kwa nini wakulima wa Mbozi wakatwa shilingi 200 lakini Tanzania nzima wakulima wengine wakawa wanakata shilingi 100? Hakuwa na majibu. Sasa ukiangalia tunazalisha tani 15,000 kwa mwaka, sawa na kilo milioni 15. Ukizidisha mara 200 ni bilioni 3. Bodi ya kahawa ambao sisi bungeni tunawapitishia bajeti, hizo bilioni 3 za nini wanachukua? Mimi naomba utusaidie. Makato ya AMCOS ni mengi, lakini vile vile wizi ulioko kwa viongozi wa AMCOS kwa wakulima, matokeo yake wakulima wanashindwa kufaidika. Leo hii nitakukabidhi orodha ya vyama vya AMCOS ambavyo vimewachakachua wakulima, na ningeomba kwa sababu ya ufinyu wa bajeti wa vyombo vyetu vya usalama vya mkoa, ututafutie fedha ifanyike uchunguzi, hao wakamatwe wafikishwe mahakamani. Matokeo yake saizi tunachukia AMCOS, yaani bora aje shetani tumuuzie kahawa yetu kuliko kupeleka AMCOS. Sasa sera nzuri ya CCM imechafuliwa na wahuni wachache. Kwa nini tuwaachie? No. Kingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametuokoa na mbolea. Ilifika mpaka 130,000, lakini kwa huruma zake ametuwekea ruzuku, saizi mbolea ni shilingi 70,000. Sasa kumezuka changamoto ambazo hizi changamoto naamini zipo ndani ya uwezo wako. Kwa mfano, hawa supply wanaoleta mbolea hapa Mbozi wasiishie hapa Mlowo, wasifikishe kwenye kata na kwenye tarafa huko, kwa sababu kinachotokea mji huu umezidiwa. Wakulima wote jimbo zima wanakuja kununua mbolea hapa na mawakala ni wachache. Matokeo yake sasa wahuni wachache wamechukua advantage. Ukitaka mbolea kwa haraka unapata kwa shilingi 85,000 au 90. Kama hutaki, panga foleni siku 3. Sasa mkulima gani anaacha familia yake akae hapa Mlowo siku 3 kusubiri mbolea? Mimi naomba utusaidie. Hili swala la mbolea ni shida. Ni shida, ni shida, ni shida. Sasa uzuri wote wa ile ruzuku unapotea kutokana na huu wahuni wachache.
Ndugu wana Mlowo, Mheshimiwa mbunge amezungumzia swala la ushirika na kwamba ni bora uuze kwa shetani kuliko AMCOS. Nataka niwaambie, AMCOS ni umoja wa wakulima, ikiwa 10, 20, 30, lakini sheria zinasema mkianzia 20. Mnaofanya kazi za kilimo, nyie mnakutana, mnajadiliana kwa pamoja, mnafanya maamuzi yenu. Lakini pia kwa kuwa serikali inaendelea kuwahudumia wakulima katika maeneo kadhaa, inakuwa rahisi kuwakuta kuliko ukiachwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo AMCOS ni neno tu la Kiingereza, lakini ni umoja wa wakulima. Shida kubwa ambayo nime experience kwenye ziara zangu ni wizi unaofanywa na waliopewa dhamana miongoni mwa hao waliokaa pamoja. Wizi wa fedha na wakati mwingine mali kama ziko, wanataka kugawana hata nyumba na maghala, wakauziana kwa bei nafuu kabisa, alafu kila mmoja akachukua. Na nyewe mnajua tulifanya operation za ushirika nchi nzima, tukagundua kuna mali za Watanzania walioungana pamoja, wamevuja jasho lao kwa kulima mazao na kuchangia na kujenga miundombinu, watu wakagawana. Tulizirudisha, tumewapelekea wakulima wenyewe. Lakini tumefanya uhakiki kwenye AMCOS zenye wezi na tuliwakamata wote na kuwaweka ndani. Ujumbe ambao mheshimiwa ananipa hapa kwamba AMCOS zilizoko huku nako kuna wezi, nakuja, nakuja, nakuja.
Nani shehe? Unasema ndugu yangu bwana, wote shida nini?
Kwenye sera za serikali ushirika kwetu ni muhimu sana, lakini tunahitaji ushirika aminifu.
Ah,
Tunahitaji ushirika wa wakulima waliokaa pamoja na wanaopewa dhamana miongoni mwao wao waaminifu, na wasijisahau wakadhani kwa kuwa wamechaguliwa na wao waweza kuwaibia na serikali tukakaa kimya.
wapi mbona sauti nzito shehe? Ah, pombe bwana, pombe
Hapana, tutaingia humo humo, tutaibua wezi humo humo na hatua kali zitachukuliwa. Tumefanya, tunafanya na tutakuja kufanya hapa Mbozi.
Nimelala doro siku ya pili shehe.
Nataka niwaambie Mheshimiwa Mbunge, nimesikia kilio chako cha AMCOS.
Mkutano mahali barabarani. Maana leo sasa
Wewe unasema makato ni mengi. Zao la kahawa tulienda Mbinga tukakuta makato 35,
Dodoma sema kwamba
tuliyasimamia, tumeyapunguza mbaki matano. Tumeenda kwenye korosho kulikuwa na makato 12, tumesimamia mbaki matano.
kila mahali onyesha ile
Tumeenda Kagera kwenye kahawa mwaka jana, mwaka juzi tulikuta makato 47, tumeondoa yote, tumeacha 4. Mbozi tunakuja, Mbozi tunakuja. Mbunge, saidia kupata makato wanaokatwa wakulima wako wote, yote yote yote, orodhesha yote, orodhesha yote. Tutakuja kufanya ukaguzi wa kina, tutakuja kufanya mahojiano ya viongozi na wakulima hapo hapo mbele mbele ya watu. Tukigundua mtu ametuibia kwa miaka mingi, tunaondoka naye, tunampeleka anapotakiwa kupelekwa. Na uhakika makato ya mwisho yatakuwa si zaidi ya hayo matano. Watu wanaweka ununue uzi, kununua uzi wa kushonea gunia moja unaweka shilingi 100. Uzi wa kushonea gunia moja si inakuwa kadudu tu kadogo karefu 100. Sasa ukinunua nyuzi 1000, si amechukua hela yote ya mkulima. Kule Kagera nilikuta pesa wametumia Kiingereza entertainment, uongo tu, kwa kuvuruga watu wa nchi wetu tu. Entertainment ni nini? Eti ukarimu, usipopata wageni zimeliwa. Sasa umementertain nani? Tutakuja kuchungulia hapa kila kato kama kweli kwa mazingira ya Mbozi ni lazima. Mheshimiwa Mbunge, swala AMCOS tutalisimamia. Tunakuja kwa makato, lakini pia na swala wizi.
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Taarifa hii imeandaliwa na Emmanuel Charles.